Yaani ukimtazama mara moja hadithi inakujia, jicho la kwanza itakuwa hilo ni lako, la pili dhidi yako, sema Mungu mwenyewe anajua hapa hapa sitaamiliki. Tena unaanza kujipa moyo sasa, Mungu kaumba bwana, mashallah. Yaani unaulea ule moyo kiimani imani hivi, lakini bado unaye unamtazama, na yeye ndo anavyotaka hivyo atazamwe makusudi. Mtume kafananisha vichwa vya wanawake kama ile nundu ya ngamia kwa sababu ya mitindo ya nywele. Leo kaweka mwana utanikoma, kesho anasuka design nyingine, tuonane kesho, kesho kutwa utajiju, halafu anaweka shikamoo bibi, halafu maana anabadilisha zile nywele zake, kavaa hiyo inaitwa headscarf, kitambaa cha kichwa kinawekwa kiaina hapa katikati, halafu kinafungwa kinapeperuka peperuka, kina rangi za kuvutia, lakini bado ni translucent. Hawa wamepewa maagizo ya mavazi na Mola wao aliyewaumba, hawakuheshimu tamoja.